Sasa nisikilizeni, semeni inshallah. Wangapi mko tayari kunisikiliza? Mkono juu, semeni inshallah. Nataka tutatue matatizo ya maradhi yetu akipenda Allah, semeni inshallah. Uchawi wa kwanza ambao ndio mbaya na inawezekana ndio unawatesa watu wa Mlandizi, uchawi huu unapatikana pwani na Far East, ambao ni aina ya uchawi aliwahi kurogwa Mtume Muhammadi. Uchawi huu unaitwa kwa Kiarabu at-ta'thiru al-kharijia. Ta'thiru al-kharijia ni maendeleo ya wachawi. Nyinyi mnasema Wachina wameendelea, na wachawi na wenyewe wako kwenye teknolojia yao. Siku hizi mchawi hadili kuja kukusumbua, aanze kukushika, akutegee njiani, ukibadili njia. Siku hizi wanadili na athari yako wewe. Kwa mfano nguo, nywele, nyayo, mabaki ya chakula. Nyinyi mnaenda masaluni, ndio maana mnarogwa sana. Sijawakataza mwenu, unamkuta mtu yuko saluni hata mabaki ya nywele uzi. Shoga yangu bado hapa hapa, malizia hapa, alafu malizia hapa. Chukua na mabaki yako ya nywele uondoke nayo. Mtu akikuroga kupitia nywele ambazo zilikuwa chini kwenye mikono ya msusi, kwa 80% uchawi huo utakupata na utakuletea madhara. Uchawi unaitwa taathirul kharijia. Lakini kuna uchawi mtu amelala, asubuhi akiamka anakuta amechanjwa chale. Wangapi wamewahi kuchanjwa chale? Unaona balaa hilo. Uchawi huu ni uchawi mbaya sana, wanauita taathirul kharijia. Ukimuona Mwarabu yoyote ametoka Far East, mashariki ya mbali, we mwambie unafahamu taathirul kharijia? Huyo Mwarabu ukimwambia hivyo anaweza akakimbia mbio akavunja miguu, kwa sababu ndio uchawi ambao elimu inaonyesha karogwa Mtume Muhammadi. Wewe ni nani usirogwe? Mungu hakushindwa kuzuia mtume asirogwe. Mungu kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini kwa nini Allah aliacha mtume madhara yampate? Alikuwa anataka tupate darsa kwamba hichi kitu ni kibaya, muangalieni mtume wangu kimemletea madhara. Nyinyi watu wa kawaida itakuwaje? Mtume alirogwa na mtu mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam. Huyu ni Myahudi. Baada ya harakati za Makureishi kumshambulia mtume kushindikana, wakasema hapa hakuna njia nyingine, tumroge. Na ndio akili ya wachawi. Wachawi kisha washinda kwa hoja, wanakuambia hapa tumuueni tu. Wanakaa kikao wanasema tumuueni au tumpe uchizi. Nasema uongo? Lakini mnajisumbua, mtamroga yule ambaye Mungu amekubali arogwe. Semeni mashallah. Wallahi nawapieni wachawi, hamtaweza kumroga yule ambaye Mungu bado anampenda, na hamtaweza kumuua yule ambaye Mungu bado ameandika maisha yake. Mnajisumbua. Wamakaru makra wa makarna makra wa hum la yashurun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Waangalie watu wa kaumu Ad, watu wa Saleh wanatoka nyumbani wanaenda kumuua. Wakana fil madinati tis'atu rahtu yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Lengo lao hawa wanaenda wamuue Saleh, wakisema sisi tutamuua Saleh. Ndio Mungu anawaambia wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Wao wanapanga na sisi tunapanga, wao wanapanga na Allah naye anapanga. Wakiwa njiani wanaenda kumuua, tutamaliza tu, semeni inshallah. Wakiwa njiani wanaenda kumuua, Allah akabadilisha vitimbi, badala kabla hawajafika akawashushia mawe watu wote wakafa. Na ndivyo wachawi lazima muelewe, wewe unapanga huu uchawi utamdhuru fulani, mwisho wa siku na kudhuru wewe mpaka watoto wako. Nasema uongo? Sasa uchawi taathirul kharijia, mtume akamwambia sasa tumroge mtume, anasema Labidi anamwambia nimroge vipi? Naombeni mtafutie nguo yake ya ndani. Wakamwambia umerogwa Muhammad, nguo yake ya ndani utaipata wapi? Akamwambia basi nitafutieni nywele zake. Wakasema nywele afadhali. Wakamtafuta kijana wa Kiyahudi aliyekuwa anafanya kazi mle ndani, akaenda akachukua mabaki ya nywele kwenye kitanda cha mtume. Wakaleta zile nywele wakaziweka na uchawi, kisha wakazifunga mafundo 11, wakaenda kutupa katika kisima cha banu fulani na jiwe mle ndani. Baada ya kutupa pale, akasemwa maneno, Yakisemwa maneno pale unatoka uvuli. Ule uvuli ukitoka unakwenda, ule uvuli wa mashetani ukitoka unakwenda kujua kwamba nywele hizi ni za fulani, ndio unakwenda kumvaa. Mtume akaanza kuumwa takribani miezi 6 anaumwa, mpaka wanasema, anamuuliza Bibi Aisha, nimeshakula? Anamwambia Rasul, umekula? Hakuna mtu aliyekuwa anajua isipokuwa Bibi Aisha. Mtume akaumwa sana, uchawi umempata. Mungu karuhusu uchawi umpate. Mtume kaumwa. Mtume ameumwa mpaka Aisha anasema, una nini ya Rasulullah? Mtume anamwambia, naisubiri nusura ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kuniacha. Na wewe sema Mungu hawezi kuniacha. Mola wangu ataniponya, kwani yeye ndiyo mkubwa na yeye ndiye mwangamizaji wa wachawi. Mwangalie mwenzako alikuwa anatarara, sema la ilaha illallah. Sijasema la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumwa. Si moja ya masiku, niende haraka haraka. Moja ya masiku Mtume amekaa, usingizi ukamchukua, akawa amelala, akaota ndoto. Kuna malaika wawili wamekuja, mmoja amekaa miguuni kwake, mwingine kichwani kwake. Kwenye ndoto, huyu wa miguuni anamuuliza wa kichwani, umeona nini kwa Muhammad? Wa kichwani anasema, nimeona Muhammad amerogwa. Uchawi uko wapi? Uko kwenye kisima fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka. Aliposhtuka akawa anaikumbuka ile ndoto, akamuita Bibi Aisha, akamwambia, alhamdulillah, mashallah, Mwenyezi Mungu ameniletea tiba ya maradhi yangu. Takbir. Niitie Saidina Ali, niitie Shuhabil ibn Hasan, niitie Yazid ibn Abi Sufyan na wengine waje. Akawaita akasema, nendeni kwenye kisima fulani, kivunjeni, kule chini mtakuta kuna kopo, lileteni hapa. Kweli walipoenda wakatoa maji yote, kukuta kweli kuna kopo, wakalileta kwa Mtume. Kufungua lile kopo, kuna kambi na mafundo 11. Mtume, baadhi ya riwaya zinasema Mtume akawa anasomea zile aya, qul a'udhu birabbil falaq min shari ma khalaq wa min shari ghasiqin idha waqab wa min shari nafathat fil uqad wa min shari hasidin. Alafu akasoma tena qul a'udhu birabbin nas. Ukizitazama hizo aya, moja ina aya 5, nyingine na aya ngapi? 6. Zinakuwa 10 na kila akisoma sura aya moja anafungua, imekufa hiyo. Akisoma aya ya pili anafungua, imekufa hiyo. Zote 11 zilipoisha, Mtume akapona kwa sababu ya Qur'an. Kama uchawi umemdhuru Mtume na kuwaje? Nini cha kuzingatia katika kisa hichi? Ni ndoto alizokuwa anasema Sheikh Hudhud hapa. Watu wengi kwenye ndoto mnapoteza maboya. Ndio maana Uislamu unasema unapoota ukaenda kwa mfasiri wa ndoto, kabla yule mfasiri wa ndoto hajakufasiria ndoto yako, anatakiwa kwanza akusomee dua, akwambia khairan natalaqahu sharran natawakahu. Kama hii ndoto ni ya kheri, Mungu akukutanishe na kheri hiyo, na kama ni ya shari, Mungu asikukutanishe na shari hiyo. Sasa ndani ya ndoto utajuaje umerogwa uchawi wa taathirul kharijia? Ni kupitia ndoto. Kuna watu wengi wanapenda kuota ndoto zao, mara yuko kwenye jeneza, mara amekufa, mara yuko kaburini amezikwa, mara yuko msibani analia. Nasema uongo? Yaani wewe ndoto zako ni kufa kufa tu, kufa kufa tu. Ukienda kwa mganga anakuambia una jini maiti. Hapana. Ndoto za kuwa unaota hivi, mara unakufa, mara kwenye jeneza, mara uko msibani, mara unaona mtoto anakufa, ndoto ikawa inazunguka hivi inazunguka, si haibashiri kwamba unakufa, bali inabashiri wewe umerogwa uchawi unaoitwa taathirul kharijia, na ile athari yako imezikwa kwenye kaburi la mtu aliyekufa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Nini wanachokifanya? Wakishazika ile talasimu ya kishirikina na maneno ya kishirikina yakisemwa pale pale, panatoka uvuli wa inkis. Inkis ni uvuli mbaya, ule uvuli unafika unakuvaa, ndo pale mtu unakuta ana mikosi, ni balaa. Kuna watu wako hapa, akiwa hana hela hana tatizo hata hilo, akipata tu hela matatizo yanapiga hodi, hanufaiki na anachokipata, ana mipango mingi kabla hajapokea mshahara, lakini akishapokea mshahara ile mipango inapotea, hela zikisha ndio anakumbuka nilikuwa na mpango huu, nilikuwa na mpango huu, nilikuwa na mpango huu. Lakini kuna watu hapa Mpe milioni 5, mwambie usinirejeshe hizi nimekupa, kafanye biashara. Sio muhuni wala sio mtu wa starehe. Akiingia sokoni siku 3, milioni 5 zimeisha na wala hajui zimeisha namna gani. Hawa wote ni waathirika wa uchawi wa taathirul kharijia. Wachawi hawaui siku hizi ufe, wanajua yale madhambi watayachukua wao. Wanatutesa, wanachokufanya wanakupa maradhi uteseke nayo mpaka unakufa uteseke nayo. Lakini kuna watu ambao wao wenyewe ukiwatazama wanachukiwa na watu, yani ile hali inaanza kuchukiwa, ndugu zake wanamchukia, watu mtaani wanamchukia. Akikaa kwenye kundi la ndugu zake, labda kuna kikao, kuna kipindi kuna vikao vya familia, naye anakaa mle, kila mtu atasema, atasikilizwa. Yeye akinyoosha atasikia, kaa kimya, unataka kusema nyamaza. Au nasema uongo jamani? Umekwisha umizwa na uchawi huu. Lakini kuna watu wanaota ndoto wanakimbizwa na wanyama wakali. Kwa mfano, mtu umelala unaota unakimbizwa na simba au mbwa. Jana kuna mama mmoja alinikumbuka. Mimi nakumbuka tuliwahi kuja hapa Kibaha uwanja huu Wangapi wanakumbuka? Kumbe mnanikumbuka eh? Miaka mingi imepita, semeni inshallah. Alhamdulillah, Mungu ametukutanisha, sijui kama atatukutanisha tena, semeni inshallah. Kwa sababu sisi hapa duniani ni wasafiri, semeni inshallah. Wakati nimekuja, mama mmoja jana akanikumbuka baada ya muhadhara, naenda hivi akapita vile, shekhe, naomba namba yako. We baba wewe, nilikuwa nakutafuta, nikampa. Jana usiku ananipigia simu saa 6. Shekhe, nimeota ndoto nakimbizwa na mbwa. Yule mbwa amening'ata kwenye usingizi. Cha ajabu nimeshtuka pale nilipoota nimeng'atwa na mbwa, pananiuma, na hapa pembeni ya dirisha langu mbwa anabweka. Nikamwambia huyo anayebweka huyo sio mbwa, ndio aliyekuletea madhara. Maana yake kule kukimbizwa na mbwa ni uadui, na kule kukuuma maanake uadui umekupata, na maana yake utateseka. Njoo kesho tuonane. Ukiota unakimbizwa na mnyama mkali au na simba, sijui mbogo sijui nini, maana yake wewe una uadui mkubwa sana. Unaota watu wanalala, wanaota wako kwenye maji. Nasema uongo? Wanakimbizwa wako kwenye maji, maana yake ni mafuriko. Mafuriko haya sio mafuriko ya nyumba, mafuriko ya maisha. Maisha yako wewe yako zigzaga, hayaeleweki, chochote unakishika ni sumu. Ukiweka maandazi hapo barabarani hayanunuliki. Au nasema uongo? Kuna watu wanafanya biashara ya maandazi hapa, anasema ngoja au wenzangu labda wamemaliza na mimi nitauza. Wote wanamaliza na anabaki sasa peke yake. Wote njoo. Watu wanapenda njoo. Wana anarudi kula nyumbani. Hii inaitwa taathiru khariji. Lakini kuna uchawi unaitwa taathiru dakhilia, ni uchawi wa ndani, sio wa nje. Huu nimezungumzia ni wa nje. Kuna uchawi wa ndani ambao ndio mbaya kuliko uchawi mwingine wote, kwa sababu ukishakula uchawi ukaingia tumboni, shekhe, kutoa utafanya hivi, unaitwa taathiru dakhilia. Na huu ishara yake kwamba umekuumiza. Sikiliza swali nitakaouliza, niwaulize siwaulize? Wangapi huwa wanaota wanakula chakula? Mkono juu. Wote hawa wameumizwa na taathiru dakhilia. Sasa sikiliza nikuambie mnavolishwa, niseme nisiseme, nifunguke nisifunguke, alafu sijali wala nini. La. Watakuosha kwa maji ya moto na hali hukuzoea, utashindwa kutamka pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na watu hawasikie. Ishi na watu vizuri mwi dunia, siku ya kufa ni siri ya Allah. Watakuosha kwa mpango wa kufunge kamba tatu, wakuweke ndani ya jeneza hali ya kukusalia, wakubebe mabegani mpaka makaburini. Dada yangu, mali, magari, manyumba na watoto utaachia dunia. Kabla haja kuingiza kaburini, utasikia kaburi na kuita, karibu bwana fulani, mtoto wa bibi fulani, leo unaacha dunia ya Allah unakuja ndani mwangu.
Sasa tupimane kwanza tuone nani wa nguvu. Utakuwa unapiga kelele pale na watu hawasikie, watakulaza ubavu mwanandani mwa kaburi, mwili wako utaoza, vidudu watajilia. Dada yangu, mali ni matendo mazuri, ishi na watu vizuri, wenye kwenda hawarudi wala hawarejeshi salamu. Ni wapi wapo na kwenda, ile ni siri ya Allah mwenyewe. Ishi na watu vizuri, maisha yako yawe salama, Mungu awe ndani yako mpaka siku ya mwisho. Swala la Nabii. Nilikuwa nawakumbusha msiishi duniani kama mmefika. Unamkuta mtu yuko duniani pia mikono na miguu yuko tu yena yena. Hapa sio tutakapoishi sisi hapa. Sisi tuna maisha aliyotuandikia Allah. Anasema mwenye kusema mwanadamu amezaliwa kwa ajili ya kufa. La, kama sio kufa mwanadamu asingezaliwa. Hapa ni njiani anapita. Ndio maana utaona anazikwa mtoto wa siku moja, mzee wa miaka 60 anabaki. Namalizia nikakae, semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Unalishwa vipi wewe uchawi? Unalishwaje chakula? Wachawi wana kawaida ya mikutano kila mwisho wa mwezi wa kula vyakula vyao. Inaweza ikawa sio chakula cha nyama za binadamu, lakini chakula cha kichawi wewe huwezi kula. Wachawi wana chakula chao wanalishana. Sasa wale wachawi wakikubaliana kwenda kulishana chakula chao, wanatakiwa wakimalize. Kikibaki wanakubaliana kila mmoja aende akawalishe watu wake mtaani kwake. Ndio maana Mtume anasema usikubali kuishi na jirani mchawi. Sasa utamjuaje? Wale wakishakuja mtaani, ameshakuja usiku ule na chakula chake. Akifika kwenye mtaa, kwanza atahitaji kuufunga ule mtaa. Ataufunga kulia, kushoto, mbele na nyuma. Halafu atachukua kitu anaita usinge. Usinge ni mkia wa ng'ombe uliowekwa dawa ya kichawi. Ule usinga ndio utamuonyesha watu wamelala au upande huo hawajalala. Atautikisa cha cha cha, akirusha hivi umesimama hivi, unamwambia tayari watu wote wamelala, fanya kazi yako. Lakini akirusha cha cha, ule usinge ukakaa pia, ambia watu huko hawajalala, ongeza dozi, anaongeza. Hasa akiingia mchawi kwenye nyumba yako, haingii kimbelembele, anaingia kinyume nyume, anaingia kinyume nyume. Akishaingia, na anaingia akiwa hana nguo hata hiyo, bali amejipaga masizi. Akishaingia anafika pale. Watu ambao mchawi anapata shida kuwalisha vyakula ni wale waliolala na sifa ngapi? Sifa ya kwanza amelala na udhu, sifa ya pili amesoma dua. Kuna watu wamsomagi dua wakati wa kulala. Unamkuta mtu akilala sema mambo yako yanatanda ya zadani kama mwingine utasikia mama wa Bukoba nakufa maisha jamani. Tunasema inna lillahi inna lillahi. Sasa akishakuja, akifika kwa mtu aliyesali aliyekuwa na hizi sifa, mchawi anapata shida. Kila akitaka kumlisha wewe ukiamka asubuhi sema nakwambia jana nimepambana mchawi, nakwambia kila akitaka kunilisha na mkwepa, sio wewe. Kila akitaka Sasa mchawi anaona huyu ananisumbua, nini nifanye? Anawasiliana na jini wake wa kichawi. Yule jini wa kichawi ana kazi moja tu. Yule jini wa kichawi anakuja pale kukutengenezea wewe ndoto. Uko kwenye harusi, wewe ndio unasimamia sifuria zote za nyama na wewe ndio unaonja sifuria zote. Kwa unaota unaonja, kumbe unalishwa vyakula. Madhara yake ni nini? Ni mwili kuwa na nuksi. Kila utakapotoa jasho, hizi ni nuksi zinazotoka kwenye mwili wako, kwa sababu ndani kumeenda uchawi ambao utatoa nuksi katika maisha yako yote. Ndio maana leo utamkuta mtu hanuki mdomo, lakini maneno yake yananuka. Nasema uongo? Yaani mtu hanuki mdomo, lakini maneno, watu wamekaa wanazungumza, akija jamani, sema basi bibi, kikao kinaisha hapa, jamaa wewe nenda. Maneno yake yananuka kwa sababu umekula sana vyakula vya kichawi. Nini dawa yake? Nani na nani anasema Allah akijalia tunataka tupone mkono juu, tushushe. Nini dawa yake?